Unajua sana kuharibu mipango ya watu. Umenisumbua sana Mansuri. Yaani sasa hivi sikubakizi. Ulifikiri mimi nakuogopa? Eti nimekukimbia? SURYA toka lini akawa muoga? SURYA hawezi kuwa muoga. SURYA sio mdhaifu kama unavyofikiria. Babako anajivunia jembe, eti simba. We ni simba? We paka. Tena paka mkongwe, yani paka uliozeeka ambao huwezi hata kubeba mimba. Sasa hacha nikumalizie ili ujue kwamba mimi ni SURYA. Alafu nikisha kumalizia naenda kukutumbukiza kwenye banda la nguruwe. Unaliwa nao pumbavu wenzako kule.
Mke wangu uko serious? Unasema ukweli kabisa kwamba umemuona huyo mtu na mpaka na muhifadhi? Minyembe wa Minyembe sasa yule huyo mtu na wale wako kubadilisha hatua. Sitokujua wewe ni mke wangu nayekupenda. Naomba twende ndani. Halafu unipeleke kwa huyo mpumbavu.
Mume wangu, unaanza kuchanganyikiwa sasa. Mansuri si huyu hapa?
Mansuri, hebu njoo mara moja na maongezi na wewe. Nyanyuka.
Mume wangu toka aje huyu mtu humo ndani, hata sijui anahisi, naona kama vile anaelekea kuchanganyikiwa. Hata simuelewi mambo ambayo anayafanya.
Dami, wanaume wana mambo mengi. Mwache kwanza.
Haya, sawa.
Nashindwa kuelewa kabisa. Tena nashindwa kuelewa kwa sababu nimetoka huko kwenye mihangaiko yangu. Narudi nashangaa mtu anamalizikia kutoka ndani ya nyumba yangu. Haraka haraka mawazo yangu na fikra yangu yalinituma niingie ndani nikaangalie nini kinaendelea kuhusu usalama wako, kwa sababu sikutaka mtu mwingine yoyote afahamu wewe uwepo wako hapa. Baada ya kumuona yule dada mimi nilishtuka sana, hali ya kuwa simjui na sijawahi kumuona. Naingia ndani, wewe haupo. Nimetafuta kila kona, sijakupata. Natoka nje namkuta yule dada bado alikuwa hajaondoka. Anaanza, namuuliza umefuata nini nyumbani kwangu na wewe ni nani? Eti anadai kuwa yeye ni mke wa Minyembe. Eti humu ndani kwangu kuna kitu chake alikuwa anakitafuta lakini hajakipata. Ila amenipa onyo, ameniambia kwamba nijiandae. Nijiandae na nini? Nahisi kama balaa linaweza likaja kunikuta na akina Minyembe, mimi najua.
Kwa huu muda mchache ambao nimetembea kutoka kule Korongo Magadi mpaka kufika hapa, unajua niko na shida.
Umenitisha. Umewezaje wewe kuteremka maporomoko alafu ni mtoto wa kike na sasa hivi jioni?
Tatizo ni shida nilokuwa nayo.
Shida gani?
Nilikuwa nahitaji hifadhi katika nyumba yako kama itawezekana.
Mishi rafiki yangu, si kwako hapa. We njoo tu.
Kuna mtu nilikuwa nahitaji tu mlete hapo ili umuhifadhi, kwa sababu anatafutwa sana huko nilikotoka. Ni daktari wa nyoka. Alikamatwa na kina Minyembe akateswa sana, nusu kufa. Tulimsaidia tukamhifadhi kule, lakini anatafutwa nyumba kwa nyumba. Maisha yake yako hatarini. Na huyo kijana ni muhimu sana nia. Kama tukimpoteza, sidhani kama tunaweza kuishi Magadini tena.
Na ulikuwa wapi?
Usiwe na wasiwasi rafiki yangu. Wakati wa binti anakuja, mimi nilimuona. Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, ilinibidi mimi nitoke kwenda kujificha. Na yule binti ulomuona hapa ndo nyoka anayeleta madhara katika hiki kijiji.
Nyoka?
Ndio. Na kule nilipojificha pia nimekutana na nyoka mwingine ambaye ni dada yake. Kwa sasa hivi katika hiki kijiji kuna nyoka hao, nyoka wawili. Lakini hakuna kitakachoharibika.
Nisiwe na pressure. Nyoka ndani ya nyumba yangu. Washaanza kujua wewe uko hapa na washaanza kuja. Yatatokea tu mabaya, mimi najua. Mimi sina uwezo wa kupambana na nyoka, sijui. Yatatokea tu mabaya. Aya, mfano wewe hawajakukuta au angekukuta sijui nini kingeendelea. Kimfano angemkuta mke wangu au angenikuta mimi, angenidhuru vibaya mno. Angetudhuru. Najua tungedhurika tu.
Minyembe tena? Wewe si unajua chanzo cha kutoka kule wazazi wangu kuja huku? Wametoka kwa ajili ya matatizo hayo hayo Minyembe. Haya, sasa mimi nawezaje kumpokea mtu ambaye ana vita na huyo mtu? So nataka kuja kunitegezea si matatizo hapa nyumbani. Na ushajua kabisa rafiki yangu Mishi. Minyembe alikuwa anataka kunioa mimi nikakataa. Haya, akishajua tena kwamba nimemsaidia mtu ni adui yake. Huoni kama unaniingiza kwenye matatizo?
Uoga ndo kitendo cha kuharibu mipango yetu nia. Hatuweza kujua. Hiyo ni siri ya watu wawili, mimi na wewe tu. Alafu tambua huku ni nje ya mji. Minyembe huko atafikaje?
Mishi rafiki yangu, mimi nimekubali kuingia kwenye matatizo kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe kamlete tu.
Ndio ninachokupendea. Haujawahi kunifelisha hata kidogo.
Sawa.
Hivyo kukwanu bado mnachoma mashamba?
Tushazoea.
Kweli, mjasiri aache asili yake.
Mishi, si nilishakwambia. Mbona sasa ushanitafutia matatizo?
Tulia. Huyu ni miongoni mwetu.
Mishi, hatuna muda wa kupoteza. Mansuri si muda mrefu angeuawa. Na yule mwanamke nyoka wa Minyembe kashafahamu siri yetu niliyokuambia. Hivyo basi, naomba tufanye haraka tu tukamtoe.
Mishi, nilishakwambia sitaki mnishirikishe kwenye mpango wenu. Usimke wa Minyembe huyu. Yaani unashirikiana na hao wanaalamu, akija kukusaliti.
Naomba uniamini rafiki. Rafiki yangu, yule nyoka hapa kuja kwa lengo la kuwadhuru nyie, ila akaja kunitafuta mimi. Hivyo basi, Kuanzia leo hii usalama wenu upo chini yangu mimi. Hatuweza kuwadhuru.
Una uhakika juu ya hilo?
Naomba uniamini kwa hilo.
SURYA, nimekuja kwa ajili yako na hakikisha nitakukamata.
Hapana Nia, haiwezi kuwa hivyo. Huyu tuko naye katika mipango, hawezi kutusaliti. Naomba ukaandae mazingira, ni lazima tumlete Mansuri hapa haraka iwezekanavyo.
Naona mmefika kwa wakati.
Ushamwandaa Mansuri?
Ndiyo, kila kitu kipo sawa.
Sasa inabidi tufanye haraka, tuna muda wa kupoteza.
Sawa.
Mishi, mimi naona safari yangu ishie hapa kwa sababu huko tunakoenda tukizidi kuongozana hivi wengi, watu wakaja wakaniona, inaweza ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo mimi naomba niwatakie safari njema huko mwendapo.
Naomba siri usimwambie mtu yoyote.
Mimi nakuamini shemeji yangu, na ndio maana tukaamua kukushirikisha katika hili jambo. Bila shaka kila kitu kitaenda sawa.
Najua unaniamini na hata mimi nawaamini pia, ndio maana nikaridhika kufikia hatua ya kumfadhili huyu kijana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa, mfike salama Mishi. Naomba ufike salama huko uendako. Pia pole kwa matatizo, na tunakutegemea sana katika kijiji chetu. Hivyo basi kuweni makini.
Shukrani.
Afwan.